Baada ya kashfa ya Mange kutukana viongozi wa serikali ya hapa nchini Tanzania, sasa hivi ameanza kuwa na hofu kubwa sana juu ya uhai wake, na mpaka sasa hivi ni masaa kama 7 hivi hajaposti katika ukurasa wake wa aina yoyote ule, na watu sasa wameanza kupata wasiwasi kwamba nini ambacho kinaendelea basi kwa dada huyu ambaye anaishi zake nchini Marekani na amekuwa akikosoa serikali, amekuwa akiexpose vitu vilivyojificha nyuma ya mambo wanayoyafanya wasanii pamoja na viongozi mbalimbali wa nchi. Sasa kufuatia na matukio ambayo amekuwa akiendelea kufanywa na Mange, siku ya jana aliweza kuposti na kusema jinsi ambavyo anahofia uhai wake. Aliliweka bayana kabisa kwamba anaogopa mno kuhusiana na uhai wake, lakini ndo hivyo hawezi kujizuia kwa haya ambayo anayafanya. Wacha usikize video yake akiwa anazungumza jinsi ambavyo anaogopa, na leo tunaona yuko kimya sana, hajaposti kitu, so hatujui what happened.
Going on? Eh? Mbona nimeona kuna watu wanamposti mama, yaani wanamposti afu wanaweka kama makopakopa. Nini kinaendelea? Eh? Yaani ni wamefiwa au kuna nini? Maana hawaelezi, wanaposti afu hawaelezi tatizo ni nini. Eh? Wangetueleza wamefiwa au wana tatizo gani, watueleze. Eh? Ile ndugu zangu, mimi nitakuja kufa kifo kibaya nyie. Alafu niwaambie sasa hivi niko na hii wanaita adrenaline rush sasa hivi. Yaani sasa hivi sipokei simu, sipokei tena simu. Yaani sipokei simu, sijibu message. Nasoma tu message zako, message za WhatsApp, but sijibu na simu ndo sipokei because wananichanganya. Mimi nitakuja kufa kifo kibaya. Ndugu zangu sasa huko kwenye magrupu. Yaani wanaishi wiki ijayo wanaletewa maiti. Nyie, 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 nyie. Nyie. Mimi sijui sasa itakuwaje.
Video hii hapa imepostiwa siku ya jana na mpaka sasa hivi ina masaa 16, na baada ya kuiposti akawa ameandika caption ambayo inasomeka kwamba proof of life kwa wale mnaodhani nimeshafanyiwa kitu kibaya, bado na hema ndugu zangu, lakini nikidedishwa taarifa Instagram mtawekewa na ndugu yangu, and then akaitagi account hapo ya mtu ambaye ndio ambaye atatoa taarifa za msiba wake, na akasema kwamba mtu huyu atatoa taarifa za msiba wote, atashughulikia yeye akisaidiana na shemeji zake. Nishawaambia sitaki mwili wangu urudishwe Tanzania, sina mtoto huko, nizikwe huku huku Marekani na nizikwe kwa taratibu za dini yangu ya Kiislamu. Full stop. Kwanza mwili wangu ukirudishwa Tanzania nahisi utachapwa viboko mpaka utachapwa viboko kwanza na kupigwa shoti za umeme, ndio ndugu zangu wapewe wakazike. Nyie, amemaliza kwa kusema hivyo na akawa amepost hiyo video hapo ambayo tunaiona. Lakini sasa baada ya hapo akawa ameposti tena anatangaza ajira mpya, na watu wengi sana wakawa wame comment, amini wamemfuata WhatsApp kwa ajili ya kutafuta ajira. Na kama mnavyoona posti ya mwisho ameiposti masaa 12 yaliyopita. Aliposti hapo akionyesha jinsi watu wengi walivyomfuata kutafuta ajira, ikiwa ni baada ya mfanyakazi wake ama wafanyakazi wake kuweza kujiondoa katika application yake, amini katika ofisi yake ambapo inajihusisha na ukusanyaji na utengenezaji wa habari za burudani, lakini pia humo kuna siasa, humo kuna vichambo, humo kuna kupostiwa kwa connections za watu, yani video za utupu za watu, yani kuna vitu vingi vinavyoendelea humo. So baadhi ya wafanyakazi wake wameacha kazi. Kwa hiyo sasa hivi alikuwa anatafuta watu wengine siku ya jana. Lakini kwa vitu ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi issue ishakuwa ngumu, yani hatuelewi what's going on, where is Mange? Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, na yeye pia bwana hapa ameweza kuposti kitu chake ambacho kinatupa matumaini ya usalama wa kimtandao, ambapo masaa 14 yaliyopita waziri yeye ameposti posti hii hapa ikisema kwamba anga la mtandao Tanzania liko salama na ndio maana Tanzania ni ya pili Afrika kwa usalama wa mtandaoni. Jaribio lolote la kutumia anga Hili kudhalilisha, kuhujumu nchi yetu, watu wake na viongozi wetu halitafanikiwa. Nikasema hebu tujaribu kidogo kupita kwenye comment ili tuweze kuona watu wana maoni gani juu ya hiki ambacho waziri ameweza kukizungumza. Okay, sasa kuna watu hapa bwana wana mihemko wengine. Kuna Baba Levo yeye anasema kwamba mtu wa maana kabisa, lakini huyu anasema kwamba Amina, tunazidi kukuombea amani, Amina, tunazidi kuombea amani nchi yetu na pia rais wetu, amani, ulinzi na usalama. Lakini kuna huyu yeye anasema kwamba serikali haina njia nyingine mbadala ya kuweza kumalizana na Mange Kimambi, na kuna mtu akareply na kusema yani, okay, tunajaribu kuangalia kidogo comment ambazo hazina ukakasi. Kuna huyu anasema hizi comments naona nyingi zimekaa kiuchochezi uchochezi, so acha tuache kuzisoma, lakini ziko katika page ya waziri wa habari huko. Kuna huyu anasema kwamba Nape uko vizuri sana, kuna baadhi ya viongozi bwana, hizi comments nyingine acha niachane nazo kabisa, lakini habari ndio hiyo kutoka kwa waziri wa habari, mawasiliano na habari na teknolojia ya habari. Sijajua kwa nini baadhi ya watu kutokana na hii taarifa wame connect dot na kudhani labda wale ambao wanachafua viongozi wa nchi tayari wameshadhibitiwa, labda wanaomchafua rais tayari wameshadhibitiwa. Mimi sijajua hapa ni nini kinachoendelea mpaka sasa hivi, na tunaendelea pia kusubiria kuona ni kitu gani kingine ambacho kitakuja kuhappen hapo mbele, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba serikali yetu ina mkono mrefu sana na hali ya hewa itatulia tu, hali iliyochafuka itatulia tu na mambo mengine yataendelea. Sasa swali lingine la kujiuliza ni kwamba hivi Mange Kimambi anajisikiaje kwa hizi harakati ambazo amekuwa akizifanya za kuweza kufurumusha haya mabomu ambayo amekuwa akiyafurumusha na kuathiri moja kwa moja maisha ya watu, kuathiri taswira za watu kwenye jamii. Na hapa ameweza kutoa maelezo ama kufafanua the way ana feel. Ameanza kwa kusema kwamba I think baada ya leo taifa limeona kuwa nikiamua Tanzania nzima ifuatilie umbea na connection, basi nchi nzima itafuatilia umbea na connection, na nikiamua pia taifa zima lifuatilie siasa, mambo ya katiba mpya na mambo mengine ya msingi, basi taifa litajikita huko. Niwaambie tu hii past wiki nimelala usingizi mzuri na nimekuwa na amani sana rohoni. Mimi umbea na maconnection nafanyia njaa tu, lakini roho yangu iko kwenye siasa na kuchamba serikali na viongozi. Haki vile mimi sipendi kuwafedhehesha hao mastaa, naandikaga habari zao kwa sababu ya njaa, lakini kufedhehesha viongozi huwa na enjoy sana. Baada ya wiki hii natamani hata nifunge app nibaki hapa kwenye siasa full time ili niwanyooshe. Lakini sasa njaa ndugu zangu, nikifanya siasa full time hamtonilipa kama kwenye umbea. Sasa hivi na mimi naingia kwenye list ya matajiri. Kwanza I think kwa sasa naweza kuwa kwenye list ya top 10 successful Tanzanians kwa hapa Marekani. Sasa nikiwaza kurudi nyuma kimaisha ndio nashindwa. Naomba mnipatie mawazo nifanyeje ili niweze kufanya siasa niwanyooshe na serikali yake, na pia hapo hapo niweze kuendelea kutengeneza pesa kama nazotengeneza kwenye umbea. Akaomba mawazo na watu wakatoa comments zao. Lakini sasa nadhani mtakuwa mnaelewa kwamba Mange amekuwa kwanza akitoa shukurani zake sana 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 kwa Watanzania kwa kuendelea kumsupport. That means Watanzania ndio mnamnenepesha Mange katika suala zima la biashara yake. Yaani Watanzania ambao wana subscribe hiyo application ndio wanaompatia huo utajiri Mange Kimambi. Na yeye si mchoyo wa shukurani, ametoa shukurani zake hadharani na ameweka wazi kabisa kwamba anawashukuru sana kwa kumnenepesha kwa utajiri, japokuwa si kimwili, lakini utajiri mmemnenepesha kwa sababu anaingiza pesa nyingi zaidi ya milioni 100 kwa mwezi, eh? Inasadikika hivyo, inasemekana hivyo, alishawahigi kuzungumza, na ndio maana wakati akipata video za utupu za wasanii waga anaingiza hela nyingi sana, kwa sababu Watanzania wengi wanapenda sana vitu vya hovyo na wanakimbilia huko. Sawa, eh? Kwa sasa hapo nadhani mmeelewa wapi anaipata nguvu ya kufanya haya yote. Oh, so it's only 7 hours ago ndio ameposti posti yake ya mwisho kwenye ukurasa wa Instagram, na kuna posti nyingine hii ya kujihami aliposti masaa 17 iliyopita akiwatia moyo fans wake na mashabiki wake na kuambia kwamba yeye yuko salama, hajafa bado, na kama atakufa basi ameweka Ametag hapo page ambayo itakayotoa taarifa ya kifo chake. Unajua unaishi maisha ambayo wewe mwenyewe hujiamini kama utakuwa hai. Halo, ni hatari sana sana. Tukifungua hii page tunakutana na mwanadada hapa ambaye bio yake inasema living in Washington DC politician. Yani huyu ni mwanasiasa kutokea Washington DC Marekani, na CCM in my vein, yani CCM iko ndani ya damu kabisa. Proud to be Tanzanian, my life is not your business. Remember that Tanzania, Team Tanzania for life. Na yeye pia amemposti Mange bwana, na ameandika watu wangu nawaomba leo tumtakie baraka mdogo wangu, mimi kipenzi changu azaliwa leo, ilikuwa ni wishes za birthday. Kwa hiyo watu hawa wana ukaribu kama mnavyoweza kuona hapo, so ndio maana ameweza kutoa direction kwamba mkimkosa ama mkiona hamuelewi ama kikitokea cha kutokea, basi mtapata taarifa kupitia kwa huyu mwanadada hapa. Sina lingine la ziada, lakini ni kutakie tu wakati mwema. Hakikisha unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe. Bye bye.